Unataka kuanzisha na kufanya biashara ili upate faida, ni muhimu utekeleze mambo yanayokubalika. Haitakuwa jambo la maana iwapo utaanzisha biashara ambayo inapata hasara na hatimaye kufilisika. Sasa mambo gani ni muhimu ambayo inabidi kutekeleza ili ufanikiwe kumiliki biashara ambayo inapata faida na hivyo kuwa endelevu? Video iliyopita nilieleza jinsi ya kuanzisha biashara ili upate faida na kuwa na biashara endelevu. Video hii nitaeleza jinsi ya kufanya biashara ambayo umekwisha anzisha ili upate faida na kuwa endelevu. Baada ya kuanzisha biashara, jambo la msingi ambalo unatakiwa kufanya ni kusimamia hiyo biashara ili ipate faida na kuwa endelevu. Sasa mambo gani inabidi utekeleze ili biashara yako ipate faida na hivyo kuwa endelevu? Kuna mambo muhimu sita inabidi utekeleze ili uweze kupata faida na kuwa na biashara endelevu. Mambo yenyewe ni kama ifuatavyo. Namba moja ni uchaguzi mzuri wa muundo wa biashara. Ni muhimu kufanya uchaguzi wa muundo wa biashara ambayo unataka kuanzisha. Kuna aina tatu za miundo ya biashara ambayo unaweza kuchagua. Kwanza ni biashara ya mtu binafsi, pili ni biashara ya ubia au kwa Kiingereza wanasema partnership, na tatu ni kufanya uamuzi wa kuanzisha kampuni. Sasa kila muundo wa biashara una faida na changamoto zake. Hivyo jaribu kutafakari hiyo miundo ya biashara kisha fanya uchaguzi wa muundo gani unaokufaa. Namba mbili ni uchaguzi mzuri wa mfumo wa biashara. Usifanye kosa la kuanzisha biashara ambayo haina mfumo wa kuiendesha. Ukiwa na mfumo mzuri wa kusimamia biashara, unakuwa na uhakika biashara yako kupata faida na hivyo kuwa endelevu. Namba tatu ni uchaguzi mzuri wa malengo ya biashara. Kama unataka kuwa na biashara yenye mafanikio, ni lazima uweke malengo ya kufanya biashara yako. Ukiwa na malengo ya biashara, unakuwa na msukumo wa kufikia malengo ambayo umejipangia. Namba nne ni uchaguzi mzuri wa mikakati ya kufanya biashara. Kama umepanga malengo ya biashara, ni dhahiri kuwa utapanga mikakati ambayo itakayokusaidia kufikia malengo uliojipangia. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na mikakati ambayo utakayoitumia kuhakikisha biashara yako inafanikiwa. Namba tano ni utengenezaji wa plani nzuri ya biashara. Ili kufikia malengo uliojipangia, ni muhimu utengeneze plani ya biashara. Plani ya biashara itakuwa kama mwongozo wako wa jinsi ya kufanya biashara kwa kutumia mikakati uliyopanga na kuweza kufikia malengo ya biashara. Sita ni utekelezaji mzuri wa plani ya biashara. Haitoshi kutengeneza plani ya biashara kama huwezi kuitekeleza kikamilifu. Hivyo ni muhimu kuweka utaratibu ambao utasaidia utekelezaji mzuri wa plani na kufanikiwa kufikia malengo ya biashara. Naona tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuanzisha biashara yenye kupata faida na kuwa endelevu. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuangalia video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.